Kikubwa ni kuwashukuru sana kwa kweli kwa mchango wenu mkubwa mnaoendelea kutoa katika utekelezaji wa majukumu ya kila siku ya wizara. Wizara hii inategemeana, kila mtu anamtegemea mwenziwe. Mkuu wa idara anamtegemea mfanyakazi wa kawaida, afisa, lakini vile vile mimi nategemea makatibu wakuu na wakuu wa idara. Kwa hiyo tunategemeana. Ninachotaka kukisisitiza ni kuendelea tu kuwa na kasi ya kufanya kazi, na nafikiri juzi tu tulikuwa na ile sherehe ya kuwapongeza wafanyakazi bora, na nachukua fursa hii leo rasmi kuwapongeza sababu sikupata kuwepo kwa majukumu yalivyokuwa yamenikabili, lakini nafikiri sherehe ilifana sana. Maana nilikuwa naziona zile short clips, mambo yalikuwa mazuri. Hongereni sana. Naomba tu tuendelee na jitihada ya kufanya kazi kwa bidii, tuzidishe nidhamu, tuwe na nidhamu, lakini pia tuzidishe nidhamu. Nidhamu ina uwanja mpana sana, sina haja ya kuchukua muda leo nikaielezea, lakini at least key points: kuheshimiana wenyewe kwa wenyewe, kuheshimu mamlaka zilizo juu kwa maana ya kuwetwa taasisi, makatibu wakuu, waziri na wengine, lakini vile vile kujiheshimu na wewe mwenyewe, ikiwemo pia kuheshimu muda wako ambao unautumia. Siku zote nasema na leo nasisitiza, jitathmini kila ukirudi nyumbani. Umetoka asubuhi, umekuja hapa, umeondoka hapa 9:30, umefanya nini katika siku ile? Umechangia nini kwenye serikali yako ambayo unaitumikia? Kwa hiyo tukiweza kuwa tunajitathmini, tutakuwa tunajijua wapi tumefanya vizuri na wapi tumeteleza, ili tuweze kujirekebisha na tuweze kwenda vizuri zaidi. Kwa hiyo kimsingi nidhamu, uwajibikaji na ule smartness ambao ulikuwa kila siku unausema kama wafanyakazi, lakini kupendana, kushirikiana na kuvumiliana pia. Niliwaambia wakuu wa taasisi na nyinyi nakwambieni, hakuna mkamilifu isipokuwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Sote tunajua. Kwa hiyo ushajua huyu ni mwenzako, umepangwa naye kitengo kimoja, ana mapungufu, mstahamilie, kwa sababu na yeye keshakaa keshakujua na wewe una mapungufu na pengine anakustahimilia. Ili kazi ziende, tupendane, tuheshimiane. Huku sisi juu tunaumiza vichwa kila tukikaa kwenye kamati za uongozi, tunaboresha vipi maslahi ya wafanyakazi. Suala la customer services, bado maidara na mawizara mengi tuko very poor, na mimi kwenye hapa nita declare interest kwa wizara yangu. Wageni wanakuja tofauti, wanakuja na hali tofauti, hatujui huko walikotoka walipata yepi. Kuna wengine toka na mwanzo wako very rude and aggressive. Sisi kama wizara tuwe ni walezi na wapokeaji wazuri, tuimarishe mahusiano yetu, ifikie pahala watu waseme jamani, Wizara ya Habari ndio wizara ya kwenda ukapokelewa, watu watusifu, watu wajenge urafiki na sisi, na vile vile tukiwa na shida zetu na sisi tukaenda kwa wengine tupate kusaidiwa zaidi. Lakini sio mtu umekuja hapa the way ulivyompokea anakumaki sura, unaenda pahala anakukwamisha, unajiuliza kwa nini jambo lako linakwama, kumbe pengine kuna mtu hukumtendea vizuri. Kwa hiyo wakati mwingine tunaambiwa unapofanya ubaya unaifanyia nafsi yako. Tusifike huko, tuende vizuri. Mimi waziri wenu nawapenda sana. Nilitamani tuwe na kukutana na maidara yote zilokuwepo Mwanakwerekwe, zilokuwepo sijui wapi, lakini kutokana na uwezo hauruhusu. Lakini ninachotaka kuahidi, nitaandaa tafrija maalum hata kama si kwa kipindi hichi, na maidara na wafanyakazi wote kae tuzungumze, na siku hiyo itakuwa si ya kuzungumza peke yangu, itakuwa pia siku ya kusikilizeni nyie. Najua mna mengi, mna mazuri, mna mabaya, mna changamoto, mna furaha, mna huzuni. Kwa kweli nifanyeni mimi kuwa ni kimbilio lenu. Zipo njia nyingi za kupresent, mnaweza mkayaleta kwangu, lakini hiyo siku mtakuwa huru, na naahidi kuwalinda kwa maana ya wafanyakazi. Sio unataka kusema kitu unamuogopa mkurugenzi wako, unamuogopa sijui katibu mtendaji, mnani, usimuogope. Kwa hiyo kuna mapungufu, kuna nini, utafute tu njia nzuri ya kuelezea, usimofendi mtu na nini. Kwa hiyo mimi nakutakieni majukumu mema. Tumeingia mwaka mpya wa budget, tunaingia kesho kutwa. Tuna mambo mengi ya kufanya kama wizara. Wizara yetu ni kubwa na inadili na jamii moja kwa moja. Tujitahidi sana sana sana. Umepewa kazi na bosi wako, ifanye kwa wakati, kwa sababu saa nyingine kumbe yule bosi alikuwa mtu mzuri, wewe mwenyewe ndio umembadilisha akageuka akawa mtu mbaya. Kwa hivyo umepewa kazi, ifanye kwa wakati. Ina changamoto, rudi kwake kwa vizuri. Shirikianeni, pendaneni, saidianeni, shirikianeni. Hakuna anayejua hatima ya mwenzake kesho, hakuna anayejua msaada wa mwenzake kesho.
Na tukuahidi kwamba Hayo mawaidha uliyowapa tumeyachukua, tutayafanyia kazi, na inshallah kama ulivyotuambia vile unavyotupenda, nadhani una imani kubwa kwamba na watumishi wako Wizara ya Habari wanakupenda sana, na kama ulikuwa hujui, ulijua hilo kwamba tunakupenda sana na tunapenda kufanya kazi. Kwa hiyo lakini kutokana na wingi wetu na ile ahadi, naomba mie niibebe pamoja na wewe kwamba hatutokusanyana kwenye maholi kama hivi, lakini hiyo ya watu wote tutakula nje ya mji. Na serikali inshallah ya roho na uzima, yoyote atakayekuwepo kwenye ofisi hii akiwa na dhamana hiyo kwa bajeti tuliyoweka, Mheshimiwa Waziri, tunaweza tukakaa pamoja ukawasikiliza watendaji. Asante sana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.